Hello.
Bonjour.
Mbote.
Mwabio e Vini.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
matukio, burudani, elimu
na tamaduni.
Usikose
kufuatilia
kila siku
AC Company TV.
Chaguo la wengi.
Ibolingo.
Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoona nipo hapa ni katika manispaa ya Kalunja katika jiji la Baraka. Nipo maeneo ya hapa Kalunja, nipo sehemu moja ambapo naona kuna nyumba za asili asili hivi. Hapa ni sehemu ambapo ni makao makuu ya kanisa la Mungu wa Mababu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inaitwa EDAKE kwa kifupi. Hapa nilipo nimekuja kwamba niweze kujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Umeshasikia kuhusu EDAKE. Je, unafahamu EDAKE ni nini? Umeshamsikia Mheshimiwa Bombe Matango, unafahamu yeye ni nani? Siku ya leo kupitia AC Company TV utakwenda kumtambua yeye ni nani na utajua historia kubwa kabisa ya kanisa la Mungu wa Mababu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu tuungane mwanzo mwenga mwanzo mwisho kwamba tuweze kuona ni kitu gani ambacho tutakachokwenda kukipata sehemu hii. Karibu. Mheshimiwa, tuweze kuambia, uweze kutueleza kuhusu maandiko gani ambayo ninyi huwaga mnayatumia sana, kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho kimetengenezwa na wazungu. Inawezekanaje ninyi mtumie sasa Biblia?
Sisi tunatumia Biblia kwa kuokoa wale waliopotea ndani ya Biblia. Na ndio maana tunatumia Biblia, lakini Biblia si maandiko matakatifu kwetu. Hapana.
Sasa ninyi maandiko matakatifu kwenu ni yapi?
Ni asili yetu. Nyumba yetu ya asili ambayo tunaopana mashauri ni Lubunga. Na pale tunapana mashauri kufuatana gisi babu zetu walikuwa wakitupatia sisi mashauri, walikuwa wakishauria mababa zetu. Nayo ndio mashauri tumeyajengea nyumba kama hii.
Na pamoja na hiyo kuna habari zinasemekana kwamba ninyi mna ushirika na mashetani.
Ndiyo, wakati mtu akiniita mimi shetani, mimi kwanza nakubali. Kwa sababu sura ya ule babu yangu, sura ya baba, sura yangu mimi imechapwa katika kichapo cha shetani kwenye vikaratasi vya wazungu. Lakini mimi sidhani kama mimi ni shetani. Mimi ni mtu wa Mungu halali. Shetani ni mzungu anayeingiza matendo maovu hapa. Shetani ni mzungu aliyetuletea dini. Shetani ni mzungu aliyetukorofisha sisi, akatuchonganisha sisi na mila zetu, asili yetu na mababu zetu. Tuache kuongea na mababu kama vile wanaongea na mababu zao.
Lakini mbona katika vitabu vya wazungu waga wanachora shetani akiwa mweusi? Sasa inakuwaje unasema kwamba shetani alikuwa ni
Haya ndiyo mambo nao, haya ndiyo mambo hata wewe unaweza ukajiulize kwenye moyo wako. Kwa nini mzungu awe na rangi ya kimungu na mtu mweusi awe na rangi ya kishetani? Ni uchonganishi mtupu.
Hilo swala sijui kama ninaweza nikalielezaje mimi.
Utajiswali hata na wewe katika kichwa chako, kwa nini wewe uwe shetani na mzungu awe mtu wa Mungu? Na mzungu mimi mweusi ndiye niliyemzaa. Mungu hakuumba mtu mzungu, hapana. Mzungu ni mzunguko wa mtu pamoja na Mungu bwana. Mtu ni mweusi hakika, haya mimi nalapa kabisa.
Mheshimiwa, hebu tueleze kwanza hapo inakuwaje?
Mzungu ni mzunguko wa mtu pamoja na Mungu, mtu ni mweusi.
Sasa Mungu aliumba mtu mweusi, mweusi nani?
Tangia kuzaliwa kwako umekwisha kumuona kasa wa bazungu bawili bazale ngozi kama hii?
Hapana.
Mbona mimi nazala wawili wa ngozi kama vile ya kizungu na mimi ni mtu mweusi? Sione ni ajabu.
Kwa hiyo ni mzunguko ambao ulifanya na.
Ni mzunguko tuliofanya sisi wawili na mke wangu hadi tukazaa mtu wa rangi nyingine sio kuwa hiyo yetu. Lakini wao kamwe, hata dunia hiokoke namna gani, hata Mungu akuje mara elfu, hata umbaka wazungu wawili wazale mtu mweusi wa ngozi kama hiyo yangu.
Jipya hilo kabisa. Mheshimiwa, hilo naliona ni jambo jipya sana. Sasa imekuwaje tu mpaka Mungu akaweza kuwafanya wazungu wawe hivyo na sisi tuwe hivi?
Ni kwa kuonyesha uwezo wa Mungu ulibaki ndani ya mtu mweusi. Na Mungu aliumba ni mtu mweusi, Mungu hakuumba mzungu.
Kwa hiyo wazungu waliumbwa na watu weusi.
Waliumbwa na sisi watu weusi.
Lakini pamoja na hiyo, mbona inaonekana kama wazungu wana akili sana kutuzidia sisi watu weusi?
Hapana, mtu kama ni mtoto anapaswa kuwa na akili na anapewa akili na babaye. Si yeye anafuata Afrika kila wakati kwa kuwa kupora mali. Anafuata Afrika kwa kuwa kufanya mambo yake ya mauaji na vingine. Sisi tunayua mambo ambayo mzungu anayoyafanya katika nchi yetu, hasa katika hiyo nchi ya Kongo. Yameonekana na ulimwengu mzima, ambao vibaraka vyake yeye ule shetani ndio hivyo vinavyoasirisha watoto wa Kongo. Na tunayua ni Marekani pamoja na washirika wake.
Waliotuletea dini ya Ukristo walituletea Biblia mkono wa kushoto na silaha mkono wa kuume. Waislamu wakatuletea Qur'ani mkono wa kushoto na wakaleta upanga mkono wa kuume.
Mtazamaji, unasikia hilo? Una lipi la kuongea? Una lipi la kuongea kuhusiana na hili? Hebu acha comment yako hapo chini kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili. Mimi nina mengi ya kuuliza, nina mengi ya kutaka kujua pamoja na watazamaji wangu, lakini naomba siku ya leo tutaishia hapa, lakini sio mwisho wa kipindi hiki. Mheshimiwa, tuweze kuambia siri moja ambayo tutakaa tukiwa nayo katika mioyo yetu sisi wa Afrika.
Nyinyi wa Afrika mujitie pamoja. Ninyi wa Afrika kwanza munisikie mimi na munitambue mimi kama nani, mimi Bombe, na maneno ninayoyasema ni maneno ipi, na maneno inaweza ikawaokoa kwa njia gani. Afrika iwe macho. Afrika wakati umefika, usiku umekucha. Mzungu amekula marupurupu yake ya mwisho, na dini yake na serikali zake za kibandia zitahamishwa, zitatoka, watarudi wakati umefika. Wakati umefika kama vile uliowafikiria Wabelgiji wakati wa Lumumba, na hiyo ni dini ya Lumumba. Na wakati umefika, hawa wengine watu Umoja wa Mataifa watatoka mahali hapo, hawana kazi katika Afrika, ni uchumi tu, na dini zao zote ni kuchuma mali. Mfano ninyi Wakongomani wa Afrika, mfano ni huu ninaotoa mimi Bombe, na ndio wa mwisho, na ndio kitu ambacho mimi napaswa kuwauliza na mwe mujifunze, niwaelezee mujifunze kama hiyo neno inastahili kwa watu kufanyiwa kitendo cha uovu ama kinyama kama hicho. Ni wakati gani misioni Katolika iliingia Mkongo? Na rais wetu angelikuwa kama ni mtu wa kufuatilia mambo, mnasema Kongo uchumi umeharibika. Uchumi hauharibike. Biashara haramu vinavyouzishiwa katika nchi ya Kongo tumeviona, na Afrika mzima tunanyanyaswa. Ni biashara gani? Biashara vya makanisa. Tumeingia makanisani, tumetoa sadaka. Siku moja akamate hata kanisa hii moja ya Kinshasa aingize leta mule, waangalie ile uchumi ya sadaka ambao inaingia mule mukanisa. Ndio sasa apige hesabu makanisa ni ngapi ya Katolika, na kwa juma moja kuna pasho ingia franga ngapi, na hizo franga zitaenda wapi na zinaendaka wapi, na ni miaka ni ngapi? Eske wataweza kutulipa zile franga au Wakatolika ama misio Christendom wa Kristo wa Mizilma? Ni vivyo hivyo. Dini zote bandia zimepora mali kwa njia yote ile wanayoipenda, na sisi hatuwataki tena. Ni mashetani, mashetani, shetani tunaomchunga hapa na shetani tunaomuona ni mzungu. Mzungu ndio shetani na dini yake yote ya Kikristo. Yesu mwenyewe alikuja kujitapa eti mimi sikuja kuleta amani duniani. Amekuja kuleta nini? Upanga. Yaani amekuja kufitini mtu na baba yake, mtu na mama yake. Sisi hatuna ile andiko sisi. Ukizarau baba yako ama mama yako utaonekana kuwa mtu. Sasa wewe anasema Yesu anakueleza wewe kama vile Mwafrika, wewe anayependa baba ama mama kupita yeye Yesu hastahili hela. Njoo hivyo. Ujinga gani tutaikalia? Na ni kweli. Ona gesi tupo leo. Tunauana si kwa si. Tunauana si ngozi ya mweusi kwa ngozi. Wanaotuchonganisha sisi hapa vita na Banyarwanda ni wazungu. Wanyarwanda ni wandugu yetu. Hatuingie kwenye siasa. Lakini tumeona mambo yote wazungu wanakuwa kututendea. Franga ni makartasi. Makartasi ni mayani ambao ninyi Mungu aliwatilia mahali hapa. Oro ni mali, ni majiwe ambao Mungu alitutilia hapa. Kila kitu, kila mali asili wanatufuatia juu hii mali. Kwa sababu Mungu alitangulia kuumba mtu mweusi. Huku kwao huku hakuna mali asili. Mungu aliacha mali yote huku Afrika. Aliumbia dunia hapa hapa Afrika.
Kwa hiyo ile shamba ya Eden ipo hapa Afrika.
Ni hapa hapa Afrika. Na ipo humu Mkongo. Mkongo ndio mnaopatikana shamba la Eden. Mimi Bombe na kuelezea shamba la Eden mahali palipoumbiwa watu wa Adamu ni hapo Kongo. Na Mungu akaumba viumbe hai vingi sana ni hapa Kongo. Cha kwanza, tuna nyama moja ambao haipatikani mahali pengine dunia mzima ili hapa Kongo. Cha pili, tuna aina nyingi za samaki ambazo zionekane katika mito ingine ila inaonekana katika mito ya Kongo. Na ile ni alama ya kuonyesha ya kwamba Mungu aliumba dunia, aliumbia hayo Mkongo. Makao makuu ya Mungu ni Kongo. Na ndio maana unaona Kongo inazurumiwa na nchi za kigeni.
I see.
Wamekuja kuvuna tu ni mali Mungu aliumba. Na sisi wenye mali tuku hivi tunateseka, tunakufa, Beni batu wanakufa, Bunia wapi? Alafu tumechoka. Na Mungu amekwisha kutusikia tayari. Kumbe kila Mwafrika awe macho na kila Mwafrika anisikie na azingatie maneno kama haya. Kila Mwafrika arudilie asili yao, ajue ya kwamba Mungu anayestahili ni kupitia Mungu wa mababu zake. Babu yako akifa, yeye hafi, yeye yupo hai. Kwa sababu wazungu wanajua kama mtu hakufi, amebadili mwili, ni mtu mwenye kuwa hai. Hata mimi mababu zangu wapo hai, na mimi naongea nao ana kwa ana.
Du!
Asante kwa usikilivu wa ninyi Wakongomani na Waafrika. Hiyo ndilo neno la mwisho, bwana journalist.
I say, mimi mwenyewe hapa nimebaki kinywa wazi kabisa kwa maneno makuu tena maneno mazito sana ambayo Mheshimiwa Bombet Matango Simba wa Lembo amekwenda kuyaongea. Una lipi la kuongea mpenzi mtazamaji? Mimi sina la ziada, tumefika mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu kwamba ulikuwa nami Faraja Masara Zale Prince, tukiwa katika manispaa ya Kalunja, ni katika jiji la Baraka, ni tarafani Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane katika tukio lingine la hapo baadaye. Bye bye.